Kama kawaida.
Bana, unajisikiaje leo kushinda dhidi ya Kagera?
Najisikia furaha.
Bana, ile kauli ambayo wanasema bila Clatous Chota Chama hakuna Simba, wewe unaizungumziaje?
Sio kweli. Huo usemi tu sio kweli.
Bana, sisi kama kawaida yetu sisi tunakuzidi kupata burudani, mambo bulbul. Simba tuko sawa sawa. Nafikiri kila mtu anaona pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari.
Bana, last time baada ya kufungwa sijui ilikuwa Prison, sijui ilikuwa na timu ya mwisho hapa. Tulipiga story na wewe, ulionekana kupaniki sana. Ulisema kwamba baadhi ya wachezaji wa Simba hawajui thamani ya jezi ya Simba na hawajitumi. Bana, leo imekuwaje kwani?
Bana, unajua tunaelekea kwenye mechi moja kubwa sana tofauti na watu jinsi wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi zile, kila mechi unajua na staili yake. Kwa sisi tunacheza mechi kutokana na jinsi timu ambayo tunacheza nayo. Kaka mimi nakwambia.
Kama nikikupa nafasi ya kupanga kikosi ambacho kitaanza, unaweza ukapanga vipi?
Bana, kama kawaida golini pale lazima tumchezeshe kwanza mlokole Kakolanya kwanza. Anaanza Kakolanya.
Kwa nini sio Aishi?
Aishi unajua yeye sikashacheza cheza mechi nyingi, kwa hiyo na yeye Kakolanya naye inabidi sasa hivi naye aonekane. Unajua Simba na kikosi kipana na ina makipa wengi, kwa hiyo naye Kakolanya sio mbaya naye kama ataanza. Kwa hiyo Aishi yeye Manula naye atapumzika. Sasa hivi atakuwa anacheza kidogo Kakolanya, tutaangalia na sisi jinsi uchezaji wake.
Namba mbili.
Namba mbili kama kawaida sana inajulikana Tanzania nzima, kuna namba mbili kama Shomari Kapombe. Hakuna namba mbili. Shavu la kushoto huku Shabalala. Hapa 4 na 5 sasa hapa mwalimu ndo kazi anaye. Hapa ndo kazi anayo. Sasa pale ataangalia, aiza mchezeshe dogo dogo huyo Ame na babu yetu Onyango au Wawa pamoja na Kene. Ndiye ataangalia mwalimu. Yaani tuna wachezaji.
Umefika namba ngapi hapo brother, malizia. Umefika namba ngapi?
Mimi nimefika namba 5, nimefika namba 5.
Bana brother, malizia 6 na 7.
Naam.
Malizia kikosi.
Unasema
Hajui hata mchezaji.
Nani hajui?
Bana brother ameishia namba 6. Malizia 7 8 mpaka mwisho.
Kwanza naitwa Amini. Labda nikianze upya. Mimi kama mimi. Kipa Kakolanya. Mbili anacheza, tatu anacheza Shabalala, nne anacheza subiri, nne Pascal Wawa, tano anacheza Babu. Sawa eh?
Onyango.
Onyango. Umeona? Sita anasimama mwenyewe Mkude Junior. Sawa eh? Saba kama kawaida anasimama ule mtoto Konde Boy. Sawa? Na nane anasimama na Bwalya, au sio bwana? Tisa anasimama Chama. 10 anasimama Bocco. 11 anacheza Mugalu, shughuli ishaisha.
Hapo na kwa tumemaliza mechi.
Hapo tushamaliza.
Tunatabiri tunawapiga ngapi siku hiyo?
Yaani mimi binafsi kama nitawakosa goli 4, mimi siji tena mpirani.
Mimi ninachosema hivi, Yanga sio timu. Yanga ni shule ya wanafunzi wa MEMKWA ambao wasiojua kusoma, ndo Yanga. Sababu kocha hawezi kutoka kufundisha watoto wadogo awali akaja kufundisha watu wazima. Huyu sio kocha, huyu ni mgonjwa. Angalia mpira anacheza Simba, umchukulie kama Chama Mwamba Lusaka. Wewe unamchukuliaje? Atabeba kijiji kile chote akiwa pamoja na Konde Boy. Umenielewa sijui?
Bana, sasa hivi Yanga wao wanajisifu, wanasema wana ukuta wa CCM.
Sawa sawa.
Sawa, ukuta wa chuma.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Tunawaambia vipi kina Chama kupenetrate pale?
Mimi ninachosema Bakari Nondo Mwamnyeto namfahamu. Nje ndani kwao nishampeleka nje ndani. Sio beki. Beki wao aliyefanana na ndovu yule, yule sio beki. Yule kazi yake ni kusukuma watu. Umeelewa? Yule ni mpiga kareti. Kama ukimchukulia mtoto
Nani huyo mpiga kaleti?
Beki wa Yanga yule mzee mzee yule wanasema aje sajili mzee. Wana beki mzee pale.
Simjui.
Sio Onyango. Onyango utamzungumzia Onyango? Onyango anacheza Yanga. Ah, chezi Yanga. Umeona?
Nani huyo?
Yule sio Onyango, huyu nani? Onyango anacheza Yanga. Omolo. Umeona? Huyu Omolo huyu sio beki. Watu wanaona, wananunua marefa, wanafanya nini? Na sehemu yoyote ile nikuambie, anapocheza Simba vielele wa Yanga lazima wawepo. Umenielewa? Ukiangalia angalia leo mpira uliopigwa. Umeona pointi tatu muhimu pap, watu kwa pani.
Yanga iko nafasi ya ngapi?
Yanga amekaa tu pale, tumemtuliza pale. Nafasi ya kwanza. Nafasi
Nakuja.
Wewe kucholeshana niambie. Kila siku chapati maandazi. Na hata Jumamosi mbali sana.
Leo na utokei mama we.
Bana, mnajisikiaje?
Game kusema kweli hii game leo tumefurahia na tulikuwa tunaijua. Lakini kwa uwezo wa Allah tumepata pointi 3, lakini ukweli kabisa leo sitaki kuongea mambo mengi sana.
Umeona? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pointi tatu. Bani hayo tu.
Sasa bana, watu wanasema Chama amekuwa akichezesha timu. Tunaona Chama anapokuwepo katika kikosi cha Simba, Simba inakuwa inafanya vizuri.
Nataka niwaambiaje? Chama kwanza nataka nitengue kauli yako. Chama ni professional. Sisi Simba wote tunamkubali. Sawa bwana. Lakini tengua kauli yako kusema kwamba Chama anachezesha timu. Chama angeweza kucheza peke yake pale ndio ingekuwa sawa. Ila kiukweli nataka niwaambie hivi, hao ndugu zetu wenye kikundi cha kwaya, sisi sawa bwana, waishi wanavyojua wao, maana kila siku wanaishi kwa maneno. Sawa bwana.
Mambo vipi?
Ninaye shabiki mwingine leo atajitambulisha kwa majina yake. Bro, vipi?
Safi, sinakuaje?
Poa kama kawaida.
Fresh yes.
Bwana ni mmoja kati ya shabiki ambaye nimekutana naye na wewe hapa. Unaionaje mechi vile ambavyo imekuwa? Kwanza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Nelson Tarimo. Yes.
Yeah.
Ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mechi vile ambavyo imekuwa leo umepata ushindi wa bao 1-0. Wanasema ushindi mwembamba sana.
Ni ushindi mwembamba na sio kawaida yetu kupata ushindi mwembamba kama tulivyopata kwa mechi hivi mbili za karibuni. Lakini kadri siku zinavyoenda, timu nyingi zinakuwa zinausoma mchezo wa timu tofauti tofauti zinavyokuwa zikicheza. Kwa jambo langu mimi naloamini kwamba kwa ushindi mwembamba ni kwamba leo Mbeya City wamejitahidi sana kwa kucheza kwa kasi na wamejitahidi sana kutuzuia, na niweze kuwasifu kwa hilo, lakini ubora wa Simba utaendelea kubaki pale pale juu. Wameweza kufanya mambo yao, nguvu za wachezaji, ubunifu binafsi umeweza kutupa ushindi na natumaini tutaendelea kupata ushindi zaidi.
Watu wanasema kwamba sasa hivi ubingwa wa mwaka huu ni kama Yanga uko mikononi mwao kutokana na mechi zao ambazo wanazicheza sasa hivi, wanaonekana wanapata matokeo mazuri sana sana na anazidi kumiacha kwa pointi nyingi sana. Hii unaizungumziaje?
Siwezi kusema kwamba Yanga ubingwa uko mikononi mwao. Kama Simba sisi ni bado mabingwa watetezi na imani kwamba tutaendelea kulitetea taji letu na tutaweza kulichukua. Kushinda kwa Yanga ni vizuri, wanajitahidi, lakini bado sijaona ule ubora wao ambao wanaweza wakacheza kama tunavyocheza Simba Sports Club. Tuko vizuri.
Vile ambavyo umekiona kikosi siku ya leo, unahisi mchezaji gani ambaye umeona leo kame perform vizuri zaidi?
Na kwa upande wangu mimi naweza kusema ni juhudi binafsi au combination nzuri ambayo ilikuwepo baina ya Chama na mshambuliaji wetu hodari Makiki na machachari ni hatari zaidi John Bocco Adebayo.
Yeah.
Ametufurahisha kwa kweli, amefanya vizuri sana.
Nafasi ambayo anaipata sasa hivi Meddie Kagere, sababu mashabiki walikuwa wakilalamika sana kuhusu Kagere kuingizwa, lakini tumeona sasa hivi anamuingiza. Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Kwa upande wangu naona ni nzuri kwa sababu ya kwamba ukiangalia katika msimu uliopita performance ya Bocco ilikuwa ni ya sorry, performance ya Kagere ilikuwa ni iko juu. Kila mechi alipaswa kuwa anaweza na performance yake binafsi ilikuwa iko juu. Kuanza kwake kurudi taratibu na performance yake kutokuonekana nzuri, lakini matumaini akifanya akiendelea kucheza kadri atakavyoendelea zidi kucheza performance yake itarudi pale pale na tutaendelea kurudi katika ubora wetu wa juu.
Bwana, mimi nataka umwambie kitu chochote msemaji wenu wa Simba Haji Manara, kwa sababu unajua sasa hivi ana mke.
Aisee, hongera kwake sana, naomba atuletee mapacha.
Manara yote mapacha.
Baba.
Mmoja Yanga mmoja Simba, ama wote Simba?
Alete Simba wote aisee.
Kwa sababu tunasikia tetesi tetesi kwamba mke wake ni Yanga bwana.
Mke wake bwana, nawapenda kuambia mashabiki wote wa Yanga bwana, sisi ni mashemeji zao, tumeweza kuchukua jiko letu bwana. Na tunafurahi iliyozidi kiasi. Asante sana.
Bwana, asante sana. Poa poa.